Ni engineer kweli amesimamia hili jengo? Haiwezekani. Sio engineer. Sio engineer. Engineer hawezi kusimamia kitu cha hovyo namna hii. Hili sio jengo la serikali, ni jengo la mtu mmoja tu mlala hoi, anaweza akaamua kujenga jenga hivi, lakini sio standard za serikali. Sasa nikiuliza hela zilizotumika ni shilingi ngapi hapa, mtataja hela za ajabu. Mmespend shilingi ngapi kufanya ukarabati? Ripoti iko wapi? Hebu nipeni ripoti. Je, bwana hamjajiandaa? Hamjajiandaa, jengo lenyewe la hovyo, ripoti haipo. Mnanileta mimi hapa waziri nije niangalie ni waruhusu muendelee na shughuli, lakini ninachokiangalia hapa ni kitu cha hovyo. Kwa hiyo sifungui hii machinjio mpaka mmalizie vipolo vyote vilivyobakia, kwa sababu unaponikasomea mimi kama waziri mradi lazima unisomee mpaka na gharama zilizotumika, unioneshe mapungufu yaliyokuwepo na kazi zilizofanyika na waliosimamia niwe nawaona na kuwauliza. Hiyo terazo hiyo ni uchafu mtupu. Finishing vile pale kwenye kuoshea pale ni pachafu, hamna uwezo kuwa na ujenzi, tiles inawekwa huko imevunjika, lakini kila kitu kiko hovyo hovyo tu. Haya, ili tenki liko hapa chini, mnasema hii nifungue wakati natakiwa tenki liwe limejazwa maji, na matenki mmesema yatakuwa mawili, bado naona liko moja na hiyo liko chini. Sasa mimi nawapeni tena wiki moja mmalizie hizi kazi zote, alafu ndio nije nifungue. Sawa sawa.